Mimi kwa kweli kwa siku ya leo sina mengi, lakini nataka tu niwahakikishie na kiongozi wetu wa mkoa atatuelekeza hapa. Natanguliza tu kwamba kwenye sheria ya manunuzi katika hii serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ilishatungwa sheria ambayo inaitaka kila mamlaka ya serikali wanapofanya manunuzi 30% inakwenda kwenye makundi maalum. Hapo vipi? Hii inamaanisha nini? Hata ofisi ya mgeni wetu rasmi akinunua karatasi kwa ajili ya matumizi yake, yaani yale manunuzi 30% iende kwa makundi maalum ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Hapo mnaonaje? Lakini hata ukiona meli inajengwa, hata ukiona daraja linasukwa, hata ukiona taasisi zote zilizoko hapa za serikali, hata kwenye jiji la Mwanza, hata kama tutanunua peni kwa zile pesa, kwa sheria ya manunuzi inataka wale masupplier wawe ni makundi maalum wakiwemo wanawake. Kwa hiyo naomba niwatangazie fursa hiyo wakina mama, muifahamu. Ni sheria inalazimisha kila taasisi, iwe ni MWAWASA, iwe ni TANROADS, iwe ni nani, ili mradi inajengwa barabara, kama itatakiwa kuleta kokoto, kama itakiwa kuletwa mchanga, sheria inataka 30% iende kwa wanawake. Tumeelewana? Kwa hiyo madam niko hapa Nyamagana, tutaendelea kuzungumza na nyie wakina mama, na mimi naomba nihamasishe mkurugenzi kupitia taasisi yako, hebu endelea kuchombeza wakina mama waijue sheria, mtembee, mthubutu, mwende kwenye maofisi, muulize, mkadai ni haki yenu. Lakini 10% ya wanawake na vijana pia Nyamagana ipo hapa. Sitaki niongee ambayo pengine mkuu wetu wa mkoa atazungumza, lakini yenyewe imetoa fursa kuwapa mitaji wa kina mama. Lakini serikali imetengeneza fursa mbalimbali kupitia mabenki. Azania benki mkopo wake uko chini, benki ya kilimo riba yake iko chini, benki ya komesho kwa maana benki ya biashara ambayo iliunganishwa benki ya wanawake, ikaunganishwa benki ya Twiga, ikaunganishwa benki ya Posta, zote hizo zimekwenda kwa ajili ya kumkomboa mjasiriamali ambayo ni wakada ya chini. Naomba mimi nifungue milango, yoyote anayehitaji msaada, mwanamke mjasiriamali unataka kupata mtaji, karibuni ofisi ya Nyamagana, tutawaunganisha njia pa kupita. Nimalizie tu kuwatia moyo wa kina mama wenzangu, kwa sababu baadaye mimi sitaongea, kwamba hakuna tajiri yote duniani alianza kama mbuyu. Mmesikiliza ushuhuda hapa, wote mnaoona wakina Bakhresa wote walianza kama mchicha, wote. Hakuna aliyeamka, na tajiri yote alianza kama mbuyu hakufika popote. Lakini wale walioanza kama mchicha walikuwa wakafika hapa. Na muda ungeniruhusu mimi nilikuja leo na kibubu changu hiki, nitaka kutoa elimu, lakini muda leo hamna. Kingine ukiandaa nitakuja mapema. Hiki hapa. Mimi hapa ni mkuu wa wilaya, lakini kibubu hiki kimenitoa mbali. Hiki hapa. Na hapa mimi kukifungua mpaka niende benki. Lakini mimi hela yoyote ambayo sikuitarajia lazima ingie humo 50%. Lakini mimi unaniona hapa ni mkuu wa wilaya, ukinibishia twende nyumbani kwangu. Hapa mimi na supply nyanya chungu kwenye soko la Mirongo na nalima mwenyewe. Hapa mimi nauza maboga hapa hapa kwenye kwa DC, kwa bustani ndogo, njoo tu nikutende pamoja, ukitaka nikuuzie. Nikipata kile ninachopata na yeko, maana ni pato ambalo sikulitarajia. Kibubu hiki mimi nimenunua shamba, kibubu hiki mimi nimesomesha watoto, leo nimekuja nacho. Nikipata nafasi siku moja nitakuja hapa, iwe ni darasa yangu siku nzima niwaelimishe. Alizungumza msemaji mmoja hapa, kutafuta fursa. Mimi kupitia hiki kibubu nimepata fursa mbalimbali. Nimelima mchicha natumbukiza humu, ninalima mboga mboga natumbukiza humu. Ikifika mwisho wa mwaka nafungua Disemba, ndio mimi nafungua kibubu changu. Nikifungua mnakuta kuna hela ya kutosha, kama inahitajika ada nalipa, 40% narudisha kwenye mtaji. Hapo vipi? Hapo vipi? Na hata nikihama nikienda wapi, ndio cha kwanza kupakia kwenye mizigo yangu.